Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu wa maudhui zetu ambazo tunawaletea insha Allah biidhnillah. Kuna faida kubwa ambayo tutaipata kama tukiyafanyia kazi. Maudhui yetu ya leo inasema wanaume kikaangoni. Wanaume kikaangoni. Katika maudhui hii ninataka kutoa nasaha kwa ndugu zangu ambao wameoa, vijana na watu wazima, watu wenye akili. Nasaha zangu kwenu nyinyi ndugu zangu ambao ni wanandoa, nyinyi wanaume, vijana na watu wazima. Tumcheni Mwenyezi Mungu katika wake zetu, tumuogope Allah kwa wake zetu, tukae na wake zetu vizuri, au kaeni na wake zenu vizuri, lakini pamoja na mimi pia tukae nao vizuri kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tukae nayo vizuri kwa tahadhari na kwa kuogopa fedheha kutoka kwa wake zetu. Tukikaa nao vibaya wake zetu, kuna kipindi tutakuja kufedheheka. Kwa nini ninasema hivi? Tuelewe kwamba wanawake wana mabaraza yao, wanawake wana maskani zao, wanawake wana yani vibaraza vyao, wanakaa wanawake wakazungumza kuhusiana na waume zao. Huwa wanawake wakipata muda au wanapata muda maalum wakakaa wakawazungumzia waume zao, mume wangu yuko hivi, yule asema mume wangu yuko hivi, huyo. Kama ilikuwa unakaa na mke wako vibaya, basi hapa ndo utavuliwa nguo. Kama ulikuwa na mke, unakaa na mke wako vizuri, basi utaongelewa vizuri na mkeo. Lakini kama ulikuwa unakaa naye vibaya, basi utavuliwa nguo, utaongelewa vibaya na mke wako. Haya si mambo ya ajabu. Wanawake kukutana kama hivyo wakazungumza tabia za waume zao, tabia mbaya zao na nzuri zao, si jambo la ajabu wala si jambo la kushangaa. Hebu turudi nyuma kabisa, tumsikilize Bibi Aisha radhiallahu anha anasema nini. Hii ni hadithi sahih, ni hadithi sahihi kabisa, imepokewa. An Aisha radhiallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha, Allah awe radhi naye, amesema walikaa wanawake 11 wakapatana, wakaelewana, yani wakafunga, yani kama vile wakapeana kiapo kabisa, yani kwamba leo tuwazungumze waume zetu, tuzungumze habari za waume zetu, wala kila mmoja asifiche chochote. Kila mmoja alimwambia mwenzake, mimi sitoficha chochote kwa mume wangu. Wakakubaliana pale, wakakaa, ikawa wanaongelea waume zao. Mwenye tabia mbaya inaongelewa tabia yake mbaya, mwenye tabia nzuri inaongelewa tabia yake nzuri. Kila mmoja azungumza mambo ya mumewe. Sasa kama ulikuwa na tabia mbaya, ndio unavuliwa nguo sasa hivi. Unatembea mtaani huko, watu wanajua, ah, kumbe yule ndivyo alivyo, kumbe yule ndivyo alivyo. Na mwanamke anazungumza hayo kwa sababu ana chuki na wewe, umekaa naye vibaya. Na haya tusiangalie hapa kwenye kusemwa tu, hata ukiwa mgonjwa kama unakaa na mke wako vibaya na nini, hata huduma zake zitakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tukae na wake zetu vizuri, tuwe tukapata fedheha. Ndio unasikia uko nje mtu anamzungumza mume wangu, mume wake yuko hivi, yuko hivi, ni mume wake anakaa naye, lakini habari ziko tele kwa mashosti, kwa sababu anakaa naye vibaya. Kwa hiyo aona hata mimi nikitoa habari zake kuna nini? Wengine wanafikia mpaka kutoa habari ambazo ni za ndani, lakini kote ni kukaa na wale wake vibaya. Lakini kama umekaa naye vizuri, unamfanyia mambo mazuri, hata ukimkera anafunga mdomo wake, anakustiri. Aona, ah, haya huyu kanikosea hapa, lakini mangapi mazuri ananifanyia nini? Lakini wewe ni ni kumkera tu mtoto watu kukaa naye. Kwa hiyo kuna watu wanatembea humu lakini wako uchi, hawana nguo, kila kitu chao kinajulikana, kama kuna aibu zote zinajulikana, ziko nje. Sasa katika hawa wanawake waliokaa 11, mwanamke wa kwanza aliongea maneno yafuatayo. Nitaongea kwa Kiarabu alafu taleta Kiswahili. Mwanamke huyu alisema hivi: zauji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'ar la sahala fayurtaqa wala samina fayuntaqal. Zauji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'ar la sahala fayurtaqa wala samina fayuntaqal. Maana yake anasema amemfananisha mume wake na nyama ya ngamia aliyekonda. Yani mume wangu kama vile nyama ya ngamia aliyekonda. Hapa wewe mwenyewe unajua kwamba nyama ya ngamia akikonda au mnyama yule akichinjwa ambaye amekonda nyama yake ikoje. Kwa hiyo anazungumza mume wangu ni kama nyama ya ngamia aliyekonda, tena ala ra'si jabalin sa'bil murtaka, yani iko kwenye kilele cha jabali ambalo kulipanda ni vigumu mno. Angalia mafumbo hayo, lakini wenyewe walikuwa wanaelewa. Nyama yangu nani, mume wangu ni kama nyama ya ngamia aliyekonda, tena iko juu ya kilele cha mlima ambao ni vigumu kuupanda. La yasilu ilayhi al-insanu illa bimashaqqatin zaida, hawezi akafika kuifikia ile nyama kule kwenye kilele mtu ila kwa mashaka, kwa tabu mno. Alafu asema fala lahmu saminun jayyid hatta yasa ilayhi al-insan, nyama yenyewe wala haikunenepa kwamba ikawa ni nzuri mpaka mtu akaifuata kule iliko. Alafu anasema na jabali nalo wala sio kama ni jepesi mpaka mtu akapanda yule anayetaka nyama akafika kule kwenye ile jabali. Alafu akasema maana yake sasa hapa hawa ambao wametuzungumzia habari hizo wanasema ni huyu mwanamke anachokusudia hapa nini? Anakusudia kwamba anakusudia kwamba turidu annahu sayyi'un la khaira fihi. Anakusudia kwamba mume wake ni mtu mbaya, ana tabia mbaya, hana kheri. Ndio maana ya maneno haya tuliyoyasema hapa nyuma. Huyu ni mwanamke wa kwanza anatoa habari kwa wenzake. Kuna habari nyingi zitakuja huko za kutisha ambazo waume wamezungumziwa. Kwa hiyo huyu mwanamke wa kwanza maneno yake ndo hayo: zauji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'ar la sahala fayurtaqa wala samina fayuntaqal. Yani maana yake mume wangu ana tabia mbaya kweli kweli, kama nyama ya ngamia iliyokonda, tena iko juu ya mlima huko, hata mtu ukipanda yani ilikuwa tamu kweli kweli, lakini sasa mtu aifuate kule, kinyama yenyewe imekonda na nini, kwamba haina mpango, yani ovyo kabisa, nipate shida kwa nyama ya ngamia iliyokonda nipande kule juu. Kwa hiyo hapa anazungumziwa mume mwenye tabia mbaya. Waume wenye tabia mbaya, badilikeni, kuweni na tabia nzuri. Mnawasababishia watoto watu kupata dhambi kwenda kuwasengenya kwa wanawake zao. Maana mtu anavumilia mpaka anashindwa, ona ngoja nifunguke. Sasa kama ni wewe, kama ni mimi, tujirekebishe ili tusemwe vizuri. Mpaka leo wanawake wanakaa kama wanaume wanavyokaa wakazungumza habari za wake zao. Maana kuna watu wanasema mtoto yule sio mchezo, mimi nakwambia nimepata mke pale, ana tabia nzuri sana yule. Wanawake nao wakaa. Kwa hiyo tuogope fedheha kwa kukaa na wanawake wetu vibaya, tukipata fedheha. Kwa hiyo tukae nao vizuri. Kiujumla mimi naona hapa tunachojifunza ni kwamba tukae vizuri na wake zetu, wasije wakaja wakazungumza mambo kama haya. Maana kuna mengine ni ya aibu makubwa, likitajwa wewe mwenyewe unaona kiama gani hiki, lakini yanazungumzwa, mtu akishakasirika amwaga tu. Inshallah kipindi kijacho tutazungumzia wa pili na watatu mpaka mwisho, tuone tutafaidika kiasi gani kuhusiana na hawa wanawake. Kwa leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.